My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone,
Uko tayari nikuletee neno la Kristo? Kabisa kabisa. Kuna mtu ambaye anatamani kwenda kwenye viwango vingine leo? Kabisa. Ewe mwangalie jirani yako, mwambie unatamani kwenda kwenye viwango vingine tena. Amesemaje? Hebu muulize tena, unatamani kiwango kipya tena? Alafu muulize, je, kile kiwango cha ulichonacho sasa umekichukia? Kwa sababu ili uweze kwenda kwenye kiwango kipya lazima uchukie kiwango cha jana. Amina? Yaani lazima ndani yako uchukie nini? Kiwango cha lini? Cha jana. Ili uweze kutaka ama kutembea kwenye utukufu mpya, lazima uchukie utukufu wa jana, ili kwa kuuchukia utukufu wa jana ukusababishe ndani yako kuingiza kiu ya kutaka kitu kipya. Amen. Hauwezi ukanunua gari jipya ama ukanunua vikombe vipya kama vile vikombe vya zamani ulivyonavyo unaviona ni bora zaidi ya chochote. Kwa kule kuona ya kwamba ni bora zaidi ya vyovyote, itafunga ndani yako uwezo wa kutamani kitu kipya. Kwa kitu kipya kinaweza kikawepo, lakini kwa sababu hautamani ama kwa sababu umeweka msisitizo kwenye ulicho nacho cha jana, basi hakitafungua ukurasa mwingine kwa kupokea hicho kitu kingine. Ndio maana hata Agano Jipya limekuja. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Agano la Kale lilikuwa ni nini? Limefanyika kuwa kuukuu. Maana yake liko karibu, yani limechoka ama liko karibu na kuisha. Kwa ndio maana Agano Jipya likafanya nini? Likatokezea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka kuleta divai mpya, lazima kwanza ashuke pia kubadilisha kiriba. Sababu anajua kiriba cha zamani hakiwezi kikabeba divai mpya, kwa sababu divai mpya inakuja na utukufu mkubwa zaidi ambao kiriba cha kale hakitaweza kubeba. Kwa hiyo ili uweze kupata hatua nyingine mpya, lazima uchukie hatua ulionayo katika jina la Yesu. Ndani yako utamani hatua nyingine ya kwamba leo ama jana nilimuona Mungu kwenye kiwango cha 1%, ninachukia kumuona Mungu kwenye kiwango hicho, natamani nimuone Mungu kwenye kiwango cha 3%. Amina. Ukitamani hivyo, utatengenezeka ndani yako msukumo wa kumtafuta Mungu kwenye hivyo viwango vya asilimia ngapi? 3%. Lakini kama ukiridhika na hali ulionayo na maisha ulionayo, basi itakuwa ni ngumu sana kutoka hapo, na itakuwa ni ngumu sana kupiga hatua, hata kama Mungu anataka akuone kwenye hatua mpya. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kumbuka ya kwamba tunaishi kwenye majira ya mwisho. Mwambie mwenzako tunaishi kwenye majira ya mwisho. Nikizungumza majira ya mwisho, ninazungumza juu ya wakati ambapo karibu Yesu anakuja kulinyakua kanisa lake. Amen. Karibu na majira ambayo Yesu anakuja kulinyakua nini? Kanisa lake. Mwambie jirani yako Yesu yuko karibu kurudi. Mwambie tena. Mwambie tena. Inawezekana neno hili umelisikia zaidi ya miaka 50 ulionayo, ama miaka 40 ulionayo, umesikiaga tu ya kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi, jiandaeni, Yesu anarudi. Kwa hiyo ni rahisi sana majira haya ya mwisho Yesu akarudi akakukuta ama akatukuta bado tunasema ya kwamba tulisikiaga ya kwamba Yesu anafanya nini? Anarudi, lakini hakurudi. Kwa hiyo inabaki kama ni alisema ajaja. Kwa hiyo itaweza ikawa ni ngumu sana kujiandaa, lakini nataka nikwambie hivi, jiandae, Yesu yuko njiani kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie kwani anakuja lini sasa? Anakuja lini? Jumatano? Anakuja lini? Hakuna mtu ajuaye saa, si ndio eh? Lakini kwa dalili zinazoonyesha ya kwamba ni wakati wa nini? Wakati wa mwisho. Mwambie jirani yako, jiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu. Mwambie, inawezekana unamwambia hivyo ndizo habari njema ambazo umepata kumhubiria wakati wa mwisho, sababu hujui anakuja lini. Mwambie tena. Ukisimama wewe kama mwinjilisti wa Kristo kwenye zama hizi, alafu ukawafuata watu watano ukawaambia ese, jiandae, Yesu yuko anarudi, inakuwa umehubiri injili leo pia. Angalau watu watano. Angalau watu watano. Kuna wengine hawajawahi kuhubiriaga mtu hata huko barabarani, basi hata jitahidi hapa hapa ndani. Mwambie jiandae, Yesu anarudi. Mwambie kaa kwenye mkao wa unyakuo, Yesu anarudi. Asije akatukuta kwenye maisha ambayo sio ya mtu ambaye amejiandaa. Kwa hiyo jiandae, Yesu anarudi karibuni kwa ajili ya kulinyakua kanisa lake. Yuko karibu sana kwa ajili ya kuja kulinyakua kanisa lake. Kwa hiyo tukae mkao wa siku za mwisho ama mkao wa nyakati za mwisho. Na Yesu anapokuja kulichukua kanisa lake, anakuja kulichukua kanisa ambalo la namna gani? Kanisa ambalo ni takatifu, limeoshwa kwa damu yake, limeandaliwa na kuwa bikira safi kwa ajili ya unyakuo. Amen. Amen. Lakini katika wakati wa mwisho, kumbuka jambo hili ya kwamba Ibilisi anafanya kazi kwa kasi sana. Hebu mwambie jirani yako, Ibilisi anafanya kazi kwa kasi sana. Mwambie tena. Katika wakati huu wa mwisho, Ibilisi anafanya kazi kwa kasi sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Ibilisi anayasababisha kwenye wakati wa mwisho, kwa sababu anajua wakati alionao ni mdogo sana. Kwa hiyo kama anajua wakati alionao ni mdogo sana, kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea, ama Ibilisi akafanya vitu vingi kwa sababu ni wakati wa mwisho, ili ajue kabisa ya kwamba apate wakati wa kwenda au apate watu wa kwenda naye wapi? Wapi? Apate watu wa kwenda naye jehanamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha kama Ibilisi atafanya kazi kwa kasi, na Mungu pia atafanya nini? Anafanya kazi kwa kasi. Ndio maana naye maandiko yanasema ya kwamba utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa nini? Wa kwanza. Maana yake anaposema utukufu wa mwisho, maana yake Mungu kujifunua. Atajifunua katika uwezo sana, atajifunua katika nguvu sana, atajifunua katika ukurasa mpana zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wa mwisho. Kwa hiyo kwenye wakati huu wa mwisho Mungu atajifunua, lakini pia Ibilisi anafanya kazi sana. Kwa hiyo kwenye wakati wa mwisho Ibilisi ni rahisi pia kuanza kutumia silaha za mwisho kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba anasababisha uharibifu kwenye maisha ya watu. Atatumia silaha za mwisho. Hebu sema silaha za mwisho. Rudia tena. Rudia tena. Ya kwamba kuna silaha nyingi sana ambazo ibilisi anaweza akatumia. Lakini kwenye wakati wa mwisho ni rahisi kuzitumia silaha za maangamizi ama silaha za mwisho. Na kati ya silaha moja ambayo tulikuwa tukiangalia ama juu ya jambo moja ambalo ibilisi analitumia ni mauti. Hebu sema mauti. Hebu rudia tena mauti. Hebu rudia tena mauti. Mauti ni nini? Tukianza kuielezea ama kuitafuta mauti ni nini, tunaweza tukaona vitu vingi sana ndani yake. Lakini mauti ni nini? Tukapata kuitazama ya kwamba mauti ni roho. Mauti ni roho. Lakini sio tu kwamba mauti ni roho ambayo ibilisi anaweza akaitumia kwenye majira ya siku hizi kwa kasi kubwa. Licha tu ya kwamba mauti ni roho, lakini mauti ni mshahara wa nini? Wa dhambi. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo licha ya kwamba mauti ni roho, lakini pia mauti ni mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi anazungumza sura ya 8 ule mstari kuanzia wa kwanza na kuendelea pale mpaka ule mstari wa pili. Anazungumza juu ya sheria ya roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu. Tuacha imetuweka mbali, imetutenga mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo kuna sheria inayoleta mauti ambayo hiyo mauti haiwezi ikaingia bila nini? Bila dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na bahati mbaya sana mauti, sasa nataka nizungumze mauti kama roho. Mauti kama roho ambayo inamilikiwa kwa 100% na Lucifer mwenyewe. Hebu sema inamilikiwa 100% na Lucifer mwenyewe. Yaani mmiliki wa roho inayoitwa mauti ni nani? Ni Lucifer mwenyewe ama shetani mwenyewe. Unaniambia kivipi? Kwa sababu kama kuna mauti kwa ibilisi, katika Mungu wetu kuna nini? Kwa sababu kuna uzima, kwa sababu kinyume cha mauti ni nini? Ni uzima. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama kwa Mungu, Yesu anasema ya kwamba mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kwa hiyo akituonyesha kabisa ya kwamba kinyume na uzima ambao Yesu anauleta kwenye maisha ya mtu, ibilisi yeye analeta nini? Mauti. Ndio maana ya Yohana ile sura ya 10 ule mstari wa 10 ya kwamba mwivi akimuonyesha, akimwelezea juu ya shetani, haji tu isipokuwa kuja ili auwe, achinje na kufanya nini? Na kuharibu. Mwivi haji, lakini anakuja ili achinje, auwe, alafu aharibu. Kwa hiyo basi mahali popote penye mauti pana udhihirisho wa uwepo wa nani? Wa shetani. Yaani niseme hivi, mahali popote ambapo kuna tunda la Roho ni ishara ya uwepo wa nani? Mahali popote ambapo pana tunda la Roho ni matokeo ya uwepo wa nani? Roho Mtakatifu. Nimeshaeleza hii. Ni matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwenye Wagalatia anasema ile sura ya 5 na mstari wa 22 ya kwamba na tunda la Roho. Maana yake anaposema na tunda la Roho ni upendo, maana yake lile na matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu ni upendo, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Kwa hiyo mahali popote ambapo Roho yupo, tunda lake litakuwepo. Amen. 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 Labda tutakuja kujifunza anabeba nini Roho Mtakatifu anabeba vitu gani ndani yake. Lakini mahali popote alipo tunda litakuwepo. Kwa hiyo tukiona tunda la Roho Mtakatifu, tukiona tunda la Roho Mtakatifu, tutajua ya kwamba nani yupo? Nani yupo? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na tukiona mahali ambapo mauti ipo, ni matokeo ya uwepo wa nani? Wa shetani. Tuko pamoja? Kwa hiyo mahali ambapo pana mauti, basi ni ishara ya kwamba shetani yuko hapo. Mahali popote ambapo pana uzima ni ishara ya kwamba nani yuko hapo? Mahali popote ambapo pana uzima, maana yake nani yuko hapo? Yesu yuko hapo. Amina. Roho Mtakatifu atakuwa hapo na Mungu Baba atakuwa hapo, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba aliyenipata mimi, aliyeniona mimi, ameona nini? Ameona uzima. Kwa hiyo aliyempata Yesu amepata uzima. Kwa hiyo uwepo wa Yesu ama uwepo wa uzima ni matokeo ya uwepo wa nani? Wa Yesu. Uwe, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu mmoja alikuja hapa, sijui kama yule babu yuko hapa. Aliletwa na mtoto wake hapa, ya kwamba alitolewa hospitali moja kwa moja wakati madaktari wanaona hali ngumu ambayo huyu babu alikuwa anapitia. Amekaa hospitalini kwa muda, hakuna chochote, hakuna uponyaji wowote. Anazidi kuwa na hali ngumu, hawezi kula kitu chochote tena. Yani alikuwa na hali ngumu sana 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 sana. Mtoto wake akaamua kumwambia madaktari, namtaka baba yangu. Kwa hiyo ikawa ni haikuwa rahisi madaktari kuamua kumpa huyu mtoto baba yao kwa sababu ya hali ambayo alikuwa nayo. Lakini kwa sababu akang'ang'ania sana, alipong'ang'ania sana wakamchukua yule babu wakamkabidhi, lolote litakalotokea huyu mtoto akamleta baba yake hapa. Yule baba, nakumbuka siku ya kwanza ameletwa, alikuwa amekaa kwenye chikiti hapa mbele. Amekaa hapo, hawezi kufungua macho kuangalia hivi, ni ameinamisha kichwa chini, ni mate tu yanadondoka. Alikuwa kwenye hali ngumu sana, hali ngumu sana. Hata juzi nilikuwa naangalia kwenye kipindi hicho juu ya huyo babu, hali ambayo siku hiyo alikuwa nayo. Alikuwa na hali mbaya sana. Lakini mtoto wake akaamini ya kwamba nikimleta hapa atapona, Mungu atamponya. Na kweli baada ya kuja hapa tukamwombea na Mungu akafanya. Yule babu sijui yuko wapi, sijui kama amekuja leo. Kama umekuja babu, nyosha mkono juu. Lakini Mungu akafanya. Mungu akamponya kabisa. Alikuwa anabebwa, hawezi hata kutembea. Juzi anapanda huko gorofani, anakuja kuniambia namshukuru Mungu. Mungu ameniponya kabisa. Anamshukuru Mungu, ananielezea jinsi ambavyo alikuwa anaambiwa amekunywa dawa, alikuwa na tatizo, amekunywa dawa miaka 7. Miaka 7. Hiyo siku hiyo nikamwambia chukua ya maji hapa. Nikamwambia kuanzia leo hutakunywa dawa tena. Na akapona pasipo dawa na ni mzima wa afya njema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo pana uzima ni ishara ya nje ya kwamba Mungu yuko aliyebeba uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo pana mauti ni ishara ya nje ya kwamba roho shetani yuko wapi? Yuko hapo. Na uwepo wa mauti inapokuwepo, haikai mauti kama yenyewe, inakuja na vitu vingi. Ndio maana pale anaposema kwenye Yohana hiyo sura ya 10, ule mstari wa 10, hebu tusome pale, hebu tusome pale. Maana naweza nikaenda tu nikakueleza ya kwamba ina hivi na hivi, lakini usipoona Ona wewe hapo, maana yake inaweza ikawa kuna vitu ambavyo naweza nikakunyima kuviona na ni muhimu uvione. Yohana ile sura ya 10, Yohana ile sura ya 10, Yohana sura ya 10. Angalia anachokizungumza hapa. Labda nianze kusoma ule mstari wa 7, anasema hivi: basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mstari wa 9, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Hapa anaueleza juu ya Yesu. Alafu ule mstari wa 10 tusome wote, 1 2 3. Mwivi haji ila aibe. Hebu sema aibe. Rudia tena. Ehe. Kuchinja na kufanya nini? Kuchinja na kuharibu. Kuchinja na kuharibu. Lile neno pale kuchinja, unaweza ukaona pale ni kuua kabisa, na kufanya nini? Na kuharibu. Alafu Yesu anamalizia anasema, lakini mimi mstari wa 4, mstari wa 10, chinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu anasema yeye alikuja tuwe na uzima, na sio tu uzima, uwe na uzima tele. Hebu sema uzima tele. Rudia tena. Sio tu kwamba uwe na uzima, unakuwa na uzima ulioshiba, uzima tele, afya njema sana. Haleluya, afya njema sana. Alikuja tuwe na uzima. Maandiko sehemu nyingine anasema ya kwamba kwa sababu yeye amedhihirishwa Yesu ili asifanye nini? Azivunje kazi za nani? Za shetani. Kwa hiyo kazi za shetani, moja wapo ya kazi ambazo Yesu alikuja ili azivunje ni kuondoa roho ya nini? Ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Okay, turudi hapo juu. Kwa hiyo anasema ya kwamba mwivi shetani haji tu hivi hivi, lakini anakuja akiwa na malengo. Anakuja akiwa na malengo ya kuharibu, anakuja akiwa na malengo ya kuchinja, anakuja akiwa na malengo mabaya. Unaweza ukaiona pale. Anakuja akiwa na malengo ya kuiba. Anakuja akiwa na malengo ya kuiba. Anaiba nini? Anaiba vile ambavyo Yesu alikupa. Mungu atusaidie. Alafu anasema pia anachinja na anafanya nini? Haribu. Anachinja na kufanya nini? Anachinja na kuharibu. Lile neno pale kuharibu nilikuonyesha kwenye kitabu cha Ayubu, anasema ya kwamba mauti na nini? Mauti na nini? Mauti na uharibifu. Mungu akubariki. Mauti na uharibifu usema. Mauti na nini? Na uharibifu. Mauti na uharibifu vimesema, tumekusikia kwa masikio yetu wenyewe. Tumekusikia mauti na uharibifu. Kwa hiyo mahali popote tena penye mauti pana pacha wake, anaitwa nani? Uharibifu. Mwangalie jirani yako tena, mwambie mahali popote penye mauti pana pacha wake, anaitwa uharibifu. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo pacha wa mauti anaitwa nani? Anaitwa uharibifu. Kwa hiyo mauti inapokuwepo mahali hapo, uharibifu lazima uwepo. Lazima uwepo.
Mauti inapokuwepo lazima na uharibifu uwepo. Mauti inapokuwepo lazima na uharibifu unafanya nini? Unakuwapo. Unaiona mauti ilipoingia kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo, pale ambapo Adamu alikataa kutii cha Mungu, akatii cha nani? Akatii kile ambacho Mungu hakumwambia. Maandiko yanasema ya kwamba ndipo mauti ilipopata mlango wa kufanya nini? Ya kuingia. Na ile mauti ilipoingia, kumbuka ya kwamba nilikueleza ya kwamba wakati Mungu anamfanya mtu kwa sura na kwa mfano wake, alimpulizia ndani yake nini? Pumzi ya uhai. Pumzi ya Mungu ilikuwa ndani ya mwanadamu. Mwanadamu akawa na uwezo ndani yake wa kiungu, wa kumiliki, wa kutawala, kwa sababu ndani yake palikuwa pana nini? Pana pumzi ya nani? Pana pumzi ya Mungu. Na nikakueleza ile pumzi ya Mungu ilikuwa inafanya vitu. Ile pumzi ya Mungu ilikuwa inasababisha ama inaikontrol ardhi iweze kumea vile vyote ambavyo viko kwenye moyo wa Mungu ndani ya nani? Ndani ya Adamu. Ile pumzi ilipoondolewa kwa sababu ya dhambi, ndio maana ardhi na vitu vingine vyote vikaharibika, mfumo mzima ukaharibika. Ardhi badala ya kuanza kumea vitu vizuri ikaanza kumea miiba. Miiba ni matokeo ya uwepo wa nini? Wa roho ya mauti. Kwa sababu kabla Mungu alikuwa hajakusudia pawepo na miiba, hapakukusudiwa pawepo na miiba. Na ndio maana kama unasoma Biblia yako, na ndio maana unaweza ukajua ya kwamba kwa nini Yesu aliwekewa nini? Ile taji ya miiba kwenye shingo, kwenye kichwa chake. Ilikuwa ina maana kubwa kwa ajili ya kwenda kushughulika na kile ambacho kilisababisha uharibifu wapi? Kwenye ardhi pale kwenye bustani ya Edeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Ninazungumza juu ya nini? Kwa hiyo kuanzia wakati huo mauti ilipopata mlango ikaanza kutawala. Ikaanza kutawala. Kwa hiyo tunaanza kuona uharibifu unaingia. Tunaona uharibifu unaingia kwenye mifumo yote kwenye kitabu cha Mwanzo. Uharibifu unaingia juu ya watoto wa Adamu. Mauti imeshaingia, kila kitu kinaanza kuharibika, vitu vinavurugika, watu wanaanza kuchinjana kwa sababu tayari mauti inatawala, ama shetani anatawala, na anatawala kwa sababu ya dhambi iliyofanyika, ambayo dhambi iliyofanyika ikafungua mlango wa nini? Wa mauti. Kwa hiyo mauti ikaanza kutawala. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mauti ilitawala mpaka kwa Adamu, na kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya namna hiyo. Okay. Kwa hiyo mahali popote penye mauti uharibifu upo. Mahali popote penye mauti uharibifu upo. Sasa mauti ni roho, ambayo ni roho ambayo nilikueleza ya kwamba inasikia. Mwambie jirani yako mauti inasikia. Haja kuelewa, mwangalie usoni, mwambie mauti inasikia. Na ina uwezo wa kutumwa na ikaenda. Ndio maana tuliangalia kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya ngapi? 28 mstari wa ngapi? Wa 18, kuanzia ile 15 mpaka 18. Anaposema na maagano yenu mlioagana na mauti. Kwa mtu anaweza akaagana na mauti, akapatana na kuzimu kwa ajili ya mtu. Anaweza akapatana, akaagana. Kwa hiyo utaiona ya kwamba mauti ni roho ambayo ina uwezo wa kusikia, ina uwezo wa mtu kuagana nayo, ina uwezo wa kupatana na mtu, ina uwezo wa kutumwa ikaenda, ina uwezo wa kukaa kwenye kitu fulani, ina uwezo wa kukaa kwenye barabara, ina uwezo wa kukaa kwenye paji la uso wa mtu, ina uwezo wa kukaa kwenye mikono ya mtu, ina uwezo wa kukaa kwenye kizazi cha mtu, ina uwezo wa kukaa kwenye maeneo mbalimbali kwenye maisha ya, ina uwezo wa kwenda kukaa. Na ikikaa, matokeo yake ambayo tunaweza tukaona, mmojawapo tunaweza tukaona nini? Uharibifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mauti ni kama labda upepo. Ufananishe pia mauti na upepo. Tunaweza tusione upepo, sawa eh? Unaweza ukauona upepo. Kuna mtu ameona upepo leo? Eh? Hebu angalia huko, unauona upepo? Eh?
Huoni upepo? Geuka kule nyuma. Hamna macho nyie. Nani ameona upepo? Hatuwezi tukaona upepo, si ndio eh? Lakini utajuaje ya kwamba kuna upepo au hakuna upepo? Tutaona kwenye matokeo, sawa eh? Tukiangalia huu mti ili jani, kama kuna upepo, upepo unaelekea huku, tutaona ili jani linafanya nini? After sema, hey, leo kuna nini? Kuna upepo. Na ukipewa kueleza ya kwamba upepo unatokea wapi kuelekea wapi, utasema huu upepo unatokea huku unaelekea huku, kwa kuangalia matokeo yanayosababishwa na nini? Na upepo. Hatutaweza kuiona mauti kwa macho, lakini tunaweza tukaona uwepo wa roho ya mauti kwa kuangalia matokeo ambayo sio yale yaliyobebwa na uzima ambao Yesu ameusema. Kwa sababu Yesu amesema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Pale anasema ya kwamba wote wanaokuja kwangu nitawapa uzima. Kwa hiyo kama hatutaona matokeo ya uzima, tukaona matokeo ya uharibifu na vitu vingine, tutajua hapa kuna nini? Kuna mauti. Kwenye swala la uchumi wangu kuna nini? Kuna mauti. Kwenye swala la mikono yangu kuna nini? Kuna mauti. Kwa hiyo tunaweza tukaona namna hiyo. Na ndio maana kwa nini nimesema ya kwamba mauti inaweza ikakaa juu ya kitu. Labda nikuonyeshe hii. Nikuonyeshe hii. Angalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4. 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 Hakuna kitu kibaya kama mauti ikikaa kwenye eneo fulani. Na ndio maana ni lazima iondoke katika jina la Yesu. Kama Yesu yeye amebeba uzima, na sio kama Yesu amebeba uzima, kwa ni lazima tutaiondoa mauti kwa gharama yoyote. Maadamu tuna Kristo Yesu aliye mshindi, ninajua na nina uhakika mauti itaondoka. Kwenye mikono yako itaondoka katika jina la Yesu. Kwenye chochote kwenye maisha yako mauti itafanya nini? Itaondoka. Umefika? Kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4, na angalia pale Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Ukisoma hii sura ya 4, ukiangalia, hebu tuangalie ule mstari wa 38 ni kuonyesha kitu hapo. Angalia 38, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38. Umefika? Anasema hivi: Elisha akafika Gilgal tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, nao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akawaambia watumishi wake, teleka sufuria kubwa wapikie wana wa manabii. Mstari wa 39. Na mmoja wao akaenda nje ili kuchuma nini? Mboga. Akaona mtango mwitu. Hebu sema akaona. Rudia tena. Rudia tena. Akaona nini? Akaona mtango mwitu. Alipoona hayo matango mwitu akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua, akapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Kina nani hawakuyajua? Alienda kuchuma? Au wale wana wa manabii wanaoandaliwa chakula? Sasa utasoma mwenyewe, angalia hapo. Kwa hiyo akayapasua pasua sufuriani, akayabeba tango yake kajaa, akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Hawa ni kuna wageni ambao wamekuja. Elisha anawaambia watu wake kwamba nendeni kawatengenezeni hao wana wa manabii chakula.
Akatoka mmoja akaenda akachukua hayo matango mwitu, akayapasua pasua, akayaweka kwenye sufuria. Twende ule mstari wa 40. Matango mwitu yakaiva. Yalipoiva, anasema hivi, basi wakawapakulia hao watu. Hebu sema hao watu. Akawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Hebu sema mauti ipo sufuriani. Kwa nini hajasema ya kwamba kuna sumu iko wapi? Kwenye sufuria. Ama kuna chakula ambacho ni sumu iko kwenye nini? Kwenye sufuria. Anasema kilichopo, ameona nini? Ameona mauti. Ameona nini? Ameona mauti. Ameona mauti. Angalia. Alipoona mauti kaweje? Twende pale mbele. Alipoona mauti ikaweje? Mstari wa 41. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupia unga ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Umeona? Mauti iko sufuriani. Kwa sababu mauti iko sufuriani, yeye Elisha akachukua unga akaenda kushughulika na mauti, akushughulika na chakula. Kuna mtu amenielewa? Maandiko yanasema mtakula vya kufisha wala vita nini? Maana yake cha kufisha, maana yake ni kitu ambacho ndani yake kina nini? Kinaua ama kina mauti. Kwa hiyo hapa Elisha akashughulika na mauti, alafu chakula kikafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akashughulika na nini? Na mauti. Alafu kile chakula kikafaa. Kwa hiyo shida haikuwapo kwenye chakula tu, shida ilikuwa ni roho ya mauti iliyoenda kukaa juu ya nini? Juu ya chakula. Ile roho ya mauti ilipong'olewa juu ya chakula, hichi chakula kikafanya nini? Kikafaa. Sasa labda mkono wako una roho ya mauti. Je, tuukate mkono kwa sababu ya uwepo wa roho ya mauti? Isipokuwa tunaweza tukaondoa roho ya mauti, huo mkono ukafanya nini? Ukafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote penye roho ya mauti pana nini? Pana uharibifu. Pana uharibifu. Mahali popote penye roho ya mauti pana uharibifu. Nikakuuliza mfano huu. Kuna watu ambao labda umewahi kusikia, umewahi kukutana nao, ya kwamba labda mtu amepanda mboga zake nzuri kabisa, kaweka kisamvu chake pale, ama umepanda tembere pale, alafu anakuja mtu kutaka kuchuma. Watu wachache sana ambao wana uwezo wa kukubali mtu achume, kwa sababu kuna mwingine akichuma, kitu gani kinatokezea? Zinakauka kabisa kabisa. Nilikuwa napataka shida mahali fulani ambapo nilikuwa naenda kunyoa. Nikienda kunyoa kwa huyo jamaa akininyoa, ndani ya wiki moja nywele zimerudi. Yaani nywele zinaota haraka akininyoa. Nikaenda mahali fulani hivi, akininyoa nywele zinachelewa. Sasa hivi naenda huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Hii wanawake wengi ambao wanasuka wanaweza wakajua.
Hapa kuna mtu ambaye ana mkono fulani akisuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Na hata kwenye familia nyingine kama kwetu tulikuwa sio baba akitaka kupanda, labda tukiambiwa twende tukapande, tunataka kupanda labda mbegu za maboga, kuyapanda maboga, sio watoto wote walikuwa wanaruhusiwa kwenda kupanda. Wewe njoo, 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 wewe panda. Huyu akipanda vitamea, wengine Si kana kwamba mbegu ni ile ile. Lakini my friend, tatizo mkono. Mwambie jirani yako tatizo mkono. Mwangalie usoni, mwambie tatizo mkono. Kwa hiyo roho ya mauti ikikaa kwenye mkono, ikikaa kwenye mikono ya mtu, kinachotokezea ni nini? Uharibifu kuambatana na huo mkono. Maana kama roho, nitakuja kufundisha, angalia roho ya mauti ikikaa kwenye kizazi kinatokezea nini? Mauti ikikaa kwenye mkono, si mnaweza wakapewa mitaji watu watano wakafanya biashara moja, lakini kuna mtu kama kwenye mikono yake kuna roho ya mauti imekaa kwenye mkono, vitaharibika tu, vitaharibika tu. Atabaki, mbona kwa wengine wanafanikiwa, mbona mimi sifanikiwi? Mbona wote tumeanzisha kitu hichi, mbona huyu hivi, mbona huyu hivi? Angalia mkono wako. Bwana Yesu atusaidie. Nini kimetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya mkono? Niliwahi kukupa ushuhuda wa mama mmoja ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, ambaye alikuwa na uwezo wa kutengeneza zaidi ya milioni kadhaa kwa siku moja faida. Zaidi ya milioni 10 faida kwa siku. Alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Siku moja akaja akaota ndoto juu ya mkono wake umepakwa oili chafu. Kwa hiyo mkono mzima umekuwa na oili chafu. Na hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba roho ya mauti imeachiliwa kwenye mikono. Kwa hiyo alipaswa kuomba, hakuomba, ingawa alikuwa ameokoka, hakupambana sana kushughulikia hicho kitu. Siku zimesogea, akaota mikono yake imekatwa, akawekewa magogo. Yaani kuanzia hapa kwenda hivi magogo. Alipowekewa tu, alipopakwa oili chafu, mfumo mzima kwenye maisha yake ya kiuchumi ukaanza kuharibika. Watoto wakaanza kuwa wajinga. Wanasoma nchi za nje sawa, lakini hawamalizi kabisa vyuo. Wanafika mahali anarudia hata mara 4. Hela tu inaenda, hela inaenda tu, hela inaenda tu, hela inaenda tu, hela inaenda tu. Nini? Mauti iliingia kwenye mfumo wake. Na ilipofika mahali mauti ikaanza kumpeleka, kwa sababu mauti ikifika inatawala, sawa eh? Na si tu kwamba inatawala, kwenye Zaburi ile sura ya 18 anasema ya kwamba kamba za mauti zilinifanya nini? Zilinifunga, kwa sababu mauti na kamba. Ili usiruke sana napigwa kamba. Kwa hiyo akajikuta kwamba maisha yake yamedidimia, yakadidimia, yakadidimia. Alikuwa na magari, magari yote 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 yakaisha, biashara zote zikaisha. Akajikuta amebakiwa na deni la shilingi milioni 180. Benki wakaja wakachukua nyumba zake zote. Akabaki yupo tu, amebaki yeye na Noa mmoja na nyumba na bado madeni ya kutosha. Bwana Yesu atusaidie. Roho ya mauti ikiingia, saa nyingine unashindwa hata kuielezea. Siku moja nilikuwa naongea na kaka mmoja, aliletwa na familia ya kwao akiwa pamoja na mke wake, wakaja tukawa wakamleta niongee naye. Kwa yule kaka akawa amekuja, tukawa tunaongea kwa nini wamemleta. Imefika mahali anajifungia ndani tu, atoki nje. Atoki nje. Akiwa amejifungia ndani, atoki nje, wakaamua kumchukua wakaja naye.
Nikaanza kuongea naye. Alipoongea na wazazi wake, mtoto akamwambia kwamba ninadaiwa, lakini nikipewa kueleza ela nimepeleka wapi, sina maelezo. Ama zimeishaje, sina maelezo. Unadaiwa shilingi ngapi? Kama sitasahau alikuwa anadaiwa kama milioni 300. Sina maelezo kabisa. Akawaambia wazazi wake. Kwa hiyo nikaja nikakaa naye, sasa nikaanza kuongea naye. Hebu nieleze ilikuwaje? Akasema nimekuwa nikiaminiwa na watu, na haswa watu wakubwa sana na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo nikawa ninapewa fedha, nifanye hivi, nifanye hivi, niwaletee kitu hichi na hichi. Nimejikuta sina fedha na sielewi kitu gani kinatokezea, lakini ndani yangu ilitokezea tu hali ya kutamani kufa. Ghafla hiyo hali nikaona tu ni kawaida, kwa sababu pia hajaokoka, wazazi wake ndio wameokoka. Kwa hiyo akaona tu ni kawaida. Ghafla vitu vikaanza kuharibika. Ananiambia hivi, nimewaambia wazazi wangu nadaiwa hela hiyo, lakini nadaiwa zaidi ya milioni 700 na sijui ninatoa wapi. Kwa hiyo ninapigiwa simu, wengine wananitishia, ingine nakuwa hivi, ninadaiwa fedha sijui. Nikipewa kueleza, nikiulizwa hela ziko wapi, sielewi. Nimefanya, sina majibu ya kutosheleza kuweza kueleza ya kwamba imekuwaje nikapita kwenye hali ngumu ya namna hii. Lakini kilichoingia kwake kwanza kabisa ni roho ya mauti. Mauti ilipoingia inakuja na uharibifu. Ikija na uharibifu inakuja na kamba. Unafikiri mwisho wa yote ni nini? Alikuwa anaenda kujiua. Kwa nikaanza kumshauri pale, usiogope, acha kujiua, acha hivi na hivi. Lakini ibilisi alianza kupitia wapi? Alianza kuingilia mbali sana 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 sana. Lakini alipita kupitia roho ya nini? Ya mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa roho ya mauti ina uwezo wa kukaa kwenye maisha ya mtu, ina uwezo wa kukaa kwenye mikono ya mtu, ina uwezo wa kukaa kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu pia nimekueleza ya kwamba inayo mitego. Kwa hiyo inaweza ikakutegea. Bila mauti, ugonjwa hauna nguvu ya kuua mtu. Yaani hivi, ukisoma kwenye kitabu cha Isaya utakutana na habari za mtu mmoja ambaye alikuwa anaumwa, anaitwa Hezekia. Hezekia, kuna ujumbe ambao ulitumwa na Isaya mwana wa Amozi ya kwamba nenda kamwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa sababu atafanya nini? Kwa sababu atakufa. Kwa sababu atakufa. Na Isaya akaenda kwa Hezekia, akaenda kumwambia Isaya, Mungu anasema ya kwamba utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Kwa hiyo Hezekia, Biblia inasema ya kwamba akaugeukia ukuta, akaanza kulia na Mungu, kumwambia Mungu, kumbuka ya kwamba nilivyofanya, kumbuka hichi na hichi. Kwa hiyo akaanza kulia mbele za Mungu. Alipolia mbele za Mungu, Mungu akamrudia Isaya akamwambia, nenda kwa Hezekia tena, nenda kumwambia nimesikia maombi yake, nimemuongezea miaka 15. Sasa angalia, Hezekia alikuwa anaumwa. Wakati ujumbe unakuja ya kwamba Hezekia utaenda kufa, Hezekia alikuwa ni mgonjwa. Na maandiko yanasema ya kwamba alikuwa ametokezewa na jipu, ambao kwa tafsiri ya leo alikuwa ametokezewa na kidonda ambacho hakiponi, ambao tungelisema ya kwamba alikuwa na nini? Alikuwa na kansa, na ilikuwa imefika kwenye hatua ya kwamba anakufa. Kwa hiyo alitumia dawa nyingi sana kwa ajili ya kuponya nini? Haikuwezekana, akaletewa ujumbe ya kwamba unakufa. Sasa sikiliza, mauti ilikuwa imeachiliwa juu yake. Mungu alipomwambia nimekuongezea miaka 15, maana yake kilichotokezea, roho ya mauti ikaondoka juu ya nani? Juu ya Hezekia. Ilipoondoka juu ya Hezekia, nenda kaangalia kitu ambacho kilimponya nini? Kile kidonda ni mkate wa tini. Kwa hiyo mkate ukatumika kumponya, mkate si dawa. Kwa hiyo mauti ilipoondoka juu yake, ugonjwa wake ukapona. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna mahali Yesu anasema ya kwamba jamani, ugonjwa huu sio wa nini? Sio wa mauti. Maana yake ugonjwa huu hauja, kwa sababu mauti ina magonjwa. Yesu akasema huu ugonjwa sio ugonjwa ambao unamilikiwa na mauti. Kwa sababu mauti ikikaa juu ya mtu, ikileta ugonjwa wa mauti, lazima huyo mtu afe. Na tukiondoa mauti, huyo mtu hafi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mwangalie jirani yako, mwambie mauti ikiondoka kwako hakuna ugonjwa una uwezo wa kukuua. Mwambie tena. Okay, labda nizungumze hivi. Labda mtu anaumwa, labda ameathirika na virusi vya ukimwi. Akiwa ameathirika, cha kwanza kabisa kinachoingia ni roho ya mauti. Anaposikia ya kwamba wewe ni mgonjwa wa hichi, roho ya mauti inatanda juu yake. Ikitanda juu yake, ndio maana ghafla anaweza kuanza kufanya nini? Akaanza kuisha. Akiomba, Mungu akiingilia kati, anaiondoa roho ya mauti. Anaweza akaishi na virusi vya ukimwi lakini hafi. Kwa nini? Kwa sababu mauti imefanya nini? Mauti ndio imeondoka. Mauti ikiondoka, hakuna kitu kitakachokuua. Uwe. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mauti ikiondoka utakuwa salama. Lakini cha muhimu tu ukubali mauti iondoke. Hebu sema ukubali. Kwa sababu kama kuna kitu ambacho unaweza ukamsaidia mtu ambaye anamilikiwa na roho ya mauti, ili uweze kumsaidia, mshawishi akubali kuachiliwa na roho ya mauti. Kwa sababu kuna watu hawataki kuachiliwa na nini? Wanaipenda mauti. Wanaipenda kabisa, kabisa. Kabisa. Shakutana na watu unamwambia nataka nikuombee uwe na uishi, anakuambia hapana kabisa. Yaani niombee tu nife. Nyingi wengine wananitumia message, mtumishi naomba niombee nife. Pata message watu walikuwa wananitumia. Mtumishi, ninaomba ombi moja niombee kwa mzigo. Niombee Mungu anichukue. Niombee nife. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Niombee nifanye nini? Nife. Sasa huyu mtu ukimwambia hapana na kuombea uishi, hapana mtumishi, naomba niombee tu mimi nife. Niombee tu mimi nife. Ndio maana Elia alipofika mahali na yeye alipochoka akasema, akaiombea roho yake fanya nini? Ife. Wewe unafikiri alikuwa ni majira ya Mungu ya Elia kunyakuliwa? Yalikuwa bado. Yalikuwa bado. Amefika mahali akafungua mlango, mauti kaingia, akaanza kusema ya kwamba nichukue. Kwa nini Yezebeli anataka kuniua? Na kwa nini? Ngoja nikupe siri hii kidogo. Uko tayari nikupe siri hii alafu tumalize. Kwa nini Elia anakuja kuandamwa, anafika kwenye hatua ya kwamba heri nife? Utakumbuka, kumbuka kitu kimoja. Kumbuka kitu hichi kimoja. Yezebeli, nitakuja kukufundisha siri iliyobebwa nyuma ya nguvu au mamlaka ya Yezebeli kwenye ulimwengu wa roho juu ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na ushirika alionao Yezebeli na ushirika alionao Malkia wa mbinguni, masuala ya kiuchumi. Sasa najaribu kuwabembeleza mkue kiroho. Ili somo wakati niliwahi fundishaga zaidi ya miaka 6 iliyopita, wakati tunaanza huduma, wale ambao wanakumbuka, Wakati tukianzia kule nyumbani, nilipofundishwa ndipo bastola ilipokuja. Hatukulimalizaga, tuliishiaga njiani. Wangapi wanakumbuka? Sasa tukilianza tena sijui nini nakuja. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ninaomba ukue kiroho katika jina la Yesu. Jitahidi kukua. Amina. Mwambie jirani yako jitahidi kukua. Kwa sababu sio kiwango kidogo. Hapa hicho kiwango ni kiwango kingine my friend, ni kiwango kikubwa mno. Kiwango kikubwa sana. Kwa sababu unapoenda kuzungumza juu ya malikia wa mbinguni na wengine, nikija kukufundisha nguvu alionayo malikia wa mbinguni, yeye kama pepo na linatawala kwenye anga ipi, alafu ukija kulichukulia tena huko upande mwingine kuna watu wanamuomba malikia wa mbinguni. Wewe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo sio kitu chepesi, sio kitu chepesi. Okay. Kwa hiyo Yezebel akamwambia Eliya, nitakufanya nini? Nitakuchinja. Baada ya kuweza kuwachinja watu gani? Wale watu, Eliya alipochinja wale watumishi wa Baali. Kwa hiyo mwanamke huyu akatuma ujumbe kwa Eliya ya kwamba wewe na mimi nitafanya nini? Kama ulivyowatendea wale watumishi hivyo, nami nitakufanya hivyo, nitakufanya hivyo. Lile neno lilisababisha Eliya akakimbia. Roho ya mauti ikaanza kumkimbiza. Akatoka mahali ambapo alikuwepo akaenda kukaa chini ya mretemi. Roho ya nini? Roho ya mauti. Utaniambiaje ni roho ya mauti? Ngoja nitakuonyesha. Akakimbia akaenda akakaa chini ya mretemi. Ni kweli Yezebeli alitamka ya kwamba atamchinja Eliya. Roho ya mauti kamwandama kuanzia hapo, akaenda akakimbia kule, akafika akakaa chini ya mretemi, akajiombea roho yake afe. Haiyatosha, nimeteseka vya kutosha. Kwanza niko mwenyewe hapo, walikuwa pana manabii wengi tu wa Mungu aliye hai. Akasema nimebaki mwenyewe, ni afadhali nife mimi, nimechoka kabisa, nimechoka, nimechoka. Mungu akamletea chakula, akamwambia hebu kula huu msosi kwanza. Kala msosi, kanywa maji, mawazo ya kufa yako pale pale. Akalala tena, nani anasubiri kufa? Ilipofika mwisho ameng'ang'ania sana, Mungu akamwambia okay, tafuta mtu wa kumtia mafuta. Akamtafuta Elisha, Elisha akachukua nafasi yake, alafu yeye akaondoka. Lakini ilikuwa sio majira ya Mungu. Sasa kwa nini nasema ya kwamba kilichokuwa kinamkimbiza ile kauli ya Yezebel ambayo iliachilia roho ya mauti, unaambia unaipata wapi? Nenda kaangalie kilichokuja kumtokezea Yohana. Kwa sababu Yohana Mbatizaji alipokuja juu ya uso wa nchi, maandiko yanasema ya kwamba roho ya Eliya na nguvu zake ilikuja kumpitia kwa nani? Kwa Yohana. Kwa Yohana alikuja kwa roho ya nani? Ya Eliya. Wakati kumbuka ya kwamba Eliya aliambiwa atafanya nini? Atachinjwa. Ile roho ya mauti ilimkosa Eliya, ikaenda kumsubiri Yohana. Yohana akafanyaje? Sawa sawa na neno la nani? La Yezebeli alilosema ya kwamba na Yohana alikuja kwa roho ya nani? Kwa roho ya Eliya. Bwana Yesu atusaidie. Mwambie mwenzako roho ya mauti mbaya. Mwangalie usoni, mwambie tena roho ya mauti mbaya. Hajakuelewa tena, mwambie roho ya mauti mbaya. Kuna mtu mmoja akanitumia picha akaniambia, mtumishi, naomba muombe huyu dada. Naomba muombe huyu dada, amevikwa sura ya kibibi. Nilipoangalia picha, nikikuonyesha huyo mtu ni bibi kabisa, labda wa miaka, labda zaidi ya miaka 70 anaonekana, alafu yeye ananiambia ni binti. Ukiangalia picha, nikikuonyesha picha yake sasa hivi nikakwambia huyu ana miaka mingapi, utaniambia 70, 80. Lakini ni binti mdogo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa tunafanyaje ikiwa mauti iko imekaa juu ya watu? Na nimekuambia ni pigo ambalo Ibilisi analitumia siku za nini? Siku za mwisho. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba na pigo la mwisho ni mauti. Mungu mwenyewe ili wana wa Israeli watoke kwenye nchi ya Misri alitumia nini?
Alitumia mauti, akapiga wazaliwa wa kwanza wote wa Kimisri. Wote walipokufa ndipo Israeli akafanya nini? Akaachiliwa. Walipofuatilia kule kwenye maji wakapigwa tena na mauti waliokuwa wanafuatilia kama pigo la mwisho. Kwa hiyo Ibilisi anapita ama anatumia mauti kuleta uharibifu kwenye mifumo ya watu wengi sana. Ninaomba katika jina la Yesu. Yesu amedhihirishwa, na kazi mojawapo alichodhihirishwa nayo ni kuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni pamoja na roho ya mauti. Kazi za Ibilisi ni pamoja na roho ya mauti na uharibifu katika jina la Yesu. Roho ya mauti na uharibifu katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba kubali kutoka kwenye mauti. Kubali tu. Wewe usifikiri kingine, wewe sema tu ya kwamba Bwana Yesu, mimi ninakubali kutoka kwenye mauti. Nakubali kutoa biashara yangu kwenye mauti. Usipokubali, Mungu akulazimishi. Utakaa na mauti na mauti itakutesa. Sio kwa sababu Mungu hana nguvu za kuondoa mauti. Anazo nguvu za kuondoa mauti, lakini kama umeikubali unakuwa umeipa uhalali wa kukaa. Yaani kitu chochote usipotaka kubadilika, Mungu hawezi akakulazimisha kubadilika. No. Lazima wewe uchukue maamuzi. Kwenye maamuzi utakayochukua ya kwamba Mungu, niko tayari kubadilika, nguvu za Mungu zitakuwa juu yako. Lakini kama hauko tayari kubadilika, Mungu atakuwepo na mauti itakuwa inakutafuna. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo lazima uamue kuchagua. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba nimekuwekea njia hizi mbili, ya mauti na nini? Ya uzima. Chagua uzima ili uwe hai. Chagua uzima ili uwe hai. Hebu mwambie jirani yako, mwambie chagua uzima. Mwangalie usoni tena, mwambie chagua uzima. Hajakuelewa tena, mwambie chagua uzima ili uwe hai katika jina la Yesu. Mwambie tena chagua uzima ili uwe hai katika jina la Yesu. Mwambie tena ili uwe hai katika jina la Yesu. Hebu nyosha mikono yako mbele. Muda wetu umeisha. Nilitaka tuanze kufanya kukagua kwa kila mtu. Tuikague hiyo mikono. Nyosha mikono yako mbele. Jesus. Tuko kwenye wakati wa mwisho. Ibilisi anatumia mauti. Mauti iko wapi kwako? Iko wapi? Nyosha tu mikono yako. Nyosha tu mikono yako mbele. Nyosha mikono yako mbele. Inawezekana kwenye maisha yako mikono yako ina mauti. Roho ya mauti imekaa kwenye mikono yako. Imekaa. Na Ibilisi anaitumia hiyo, anatumia roho ya mauti kukuangamiza kwenye wakati huu wa mwisho. Na ndio maana Ibilisi anapambana kwenye wakati huu wa mwisho hata kuua watumishi wa Mungu. Anapita kuangalia kwamba nani anaweza akaleta madhara ya siku za mwisho. Anatafuta kuwaua. Anatafuta kuua. Nyosha mikono yako mbele. Nyamaza kimya. Anza kutafakari mauti kwako iko wapi? Iko wapi? Kuna watu wako kwenye kamba za mauti. Kuna watu wao mauti imeingia kwa sababu ni ile mauti ya kununuliwa, ama majini yametumwa juu yake auawe. Kwa hiyo pepo la mauti liko juu ya mtu, hana raha, furaha hamna kwenye maisha yake. Ingelikuwa kujiua sio dhambi, ama mtu akijiua anaenda mbinguni, kuna watu hapa wangekuwa wamekwisha kujiua. Nini? Mauti imekaa juu yao. Mauti imekaa juu yao. Mungu anapita kukufungua kwa ajili ya jina lake. Anapita kukufungua kwa ajili ya jina lake. Sijui mauti imekaa kwenye mikono yako au kwenye nini, lakini nataka nimwambie Mungu kwa ajili ya hiyo mikono. Baba, ninakushukuru kwa sababu nimelisema neno lako la uzima. Angalia mikono ya watoto wako imenyoshwa mbele.
Amenyoosha mkono wake kwako. Wewe Kristo Yesu ni uzima. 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 Lakini Bwana Yesu, kuna mauti imemuona mtoto wako na imeenda ikakaa kwenye mkono wake. Imekaa kwenye mkono. Ameiba vilivyoko kwenye mkono, lakini hawajaridhika. Wameachilia mauti, imekaa kwenye mkono, inaua kila anachoanzisha, inaua kila anachofanya, kila anachofanya, uchumi umeuawa, kila chochote ambacho anapaswa kupokea, mauti imeharibu, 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 imeharibu. Akitakiwa apokee uzima, hawezi kupokea uzima kwa sababu mauti imekaa kwenye mkono. Hawezi akapokea furaha kwa sababu mauti imekaa kwenye mkono. Hawezi akapokea mke wala mume kwa sababu mauti imekaa kwenye mkono. Kila kinachoingia kwenye mkono wake kinauawa. Mungu uishie na kumiliki. Asante kwa sababu sio fungu la mtoto wako. Ewe mauti, ewe roho ya mauti kwenye mkono huu, ewe roho ya mauti kwenye huo mkono, ewe roho ya mauti, hebu kemea mauti. Tukiita inaitika. Kemea, tutatumia kama dakika 3 kwa sababu ya muda wetu umeisha. Hebu kemea, ongeza sauti yako. Mauti, mauti, mauti uliyotumwa kwenye huo mkono, mauti ulioachiliwa kwenye huo mkono, mauti ulioachiliwa kwenye huo mkono, mauti ulioachiliwa kwenye mkono wake, mauti ulioachiliwa kwenye mkono, mauti ulioachiliwa kwenye mkono, mauti, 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 mauti. My God, my God. Wahudumu saidia kule katikati. Endelea, endelea. Bado. Kumbuka hilo ni pigo la mwisho. Usiombe kana kwamba unapigana na jini makata. Wewe jini mauti, kwa jina la Yesu, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, umekaa kwenye mkono wa kushoto. Wewe nina mamlaka juu yako. Ewe roho ya mauti kwenye mkono wa kushoto, roho ya mauti kwenye mkono wa kushoto, roho ya mauti kwenye mkono wa hela, roho ya mauti kwenye mkono wa kibiashara, roho ya mauti. Mwachie huyo mama, mwachie huyo mama, mwachie mama, mwachie mama, mwachie mama, mwachie msichana, mwachie msichana, mwachie baba, mwachie msichana. Achia mkono, achia mkono wa kushoto. Yes. Yes, wanaachia. Kemea. Kemea. Sio ombi. Sio ombi. Kemea tu. Achia mkono wa kushoto. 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 Achia mkono. Sisubiri kesho. Sisubiri kesho. Saa hii unaachia. Ni lazima kwa jina la Yesu. Ni lazima kwa jina la Yesu. Ni lazima kwa jina la Yesu. Huo mkono lazima uachie. Na vyote mlivyoiba kwenye mkono huo. Ewe roho ya mauti, toka kwenye huo mkono. Roho ya mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti achia. Roho ya mauti achia. Roho ya mauti achia. Roho ya mauti achia. Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu. Toka. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Unaua kila kinachoingia. Unaua kila kinachopita. Unaua kila kinachopita. Unaua kila ambacho Mungu anapitisha kwenye huo mkono. Kwa jina la Yesu, toka kwake. Toka kwake. Achia kwa jina la Yesu. Toka kwa huyo msichana. Unafanya nini? Hata wakati wako kula matunda Ya yale ambayo Mungu aliweka ndani yake bado, lakini umetangulia kushikilia na kuachilia mauti juu ya mikono yake. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, kimbia kwa jina la Yesu, toka, kimbia, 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 toka, kimbia. Nenda kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Huyo sio makao yako. Sio makao yako. Kwa jina la Yesu. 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 Hebu tulia. Jesus. Huyu mtu ambaye anatakiwa kufa, huyu mtu ambaye anatakiwa kufa, wameachilia roho ya mauti, wanataka afe. Amtaki avuke mwaka huu. Na huu ni mwaka wake wa kiagano. Yaani ni mwaka wake wa kiagano kati yake na Mungu. Ni mwaka wake wa kiagano. Mwaka wake wa kiagano kati yake na Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu aliagana naye ndani ya mwaka huu. Kwa ni mwaka wa kiagano kati yake na Mungu. Wana hasira juu ya agano ambalo Mungu aliagana naye, na wanafikiri kukomesha kwa kumuua. Na viapo vilivyoingiwa lazima afe ndani ya mwaka huu. Ndani ya mwaka huu. Ndani ya mwaka huu. Yaani asifike mwezi wa 12. Ili agano liliingiwa hapo. Hebu kemea tumsaidie. Nenda juu. Fanya haraka, nenda juu. Toka macho mtoto, toka macho mwanafunzi, toka macho huyo, mwachie kwa jina la Yesu. Toka macho dada, toka macho mama, toka macho mama, toka mwachie, toka mwachie, toka macho baba, mwachie, mwachie, mwachie kijana kwa jina la Yesu. Toka, huwezi muua. Huwezi muua. Huwezi kumuua. Natangua ile agano. Natangua ile agano. Natangua huo mkataba kwa jina la Yesu. Natangua ile agano. Natangua huo mkataba kwa jina la Yesu. Toka kwake. Achia maisha yake. Toka kwake. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwaka wake wa kiagano. Mwaka wa kiagano kwake. Nawasha moto kwenye visigino vyake. Nguvu ambayo Mungu aliiweka kwenye visigino kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kumkanyaga shetani na ufalme wa giza ambao Ibilisi kwa hiyo ana hasira na hilo agano ambalo Mungu alimuingizia. Moto kwenye nyayo hizo. Tayari, tayari, tayari. Kemea, tayari. Nguvu za Mungu zimeenda kwa huyo mtu kwenye visigino vyake. Kwa sababu kuna kitu ambacho, kuna mamlaka ambayo ipo. Kuna mamlaka ambayo Mungu aliachilia kwenye hivyo visigino kwa jina la Yesu, kwa ajili ya agano hilo ambalo Mungu alikuwa amekusudia. Wewe toka La Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Achia visigino vyake, achia visigino, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka, achia kwa jina la Yesu, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Okay. Tulia. Ninapozungumza juu ya mauti, ngoja nikuonyeshe kitu alafu tutaomba kesho. Hivi unajua kuna watu tuko nao hapa. Wako hapa. Agenda nzima ya Lucifer juu yake, hawalali usiku kwa sababu yuko hai. Yaani hawalali kwa sababu yuko hai. Kuzimu, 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 kuzimu wanapambana, wameandika anatafutwa uawe. Kwenye ulimwengu wa giza kuna vibao ambavyo vimeandikwa huko, huyu mtu atafutwe popote afe. Popote. Yani hawalali kwa sababu yuko hai. Hawapati utulivu kwa sababu yuko hai. Hakuna utulivu kwa sababu yuko hai. Ili wapate pumziko lazima wamuue huyu mtu, ili angalau wapate pumziko. Yani pumziko watalipata eti wakihakikisha ya kwamba wamemuua. My Jesus. Kwenye ulimwengu wa giza, kwenye ulimwengu wa roho, nasikia ishia hapo. Ishia hapo. Hii ishia hapo sio ya Mungu. Kuna mtu nikizungumza hivi kuzimu hawataki kusikia. Hataki kusikia. Hataki kusikia. Kwa sababu hiyo ni agenda ambayo imefanyiwa kazi. Muda, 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 muda juu ya huyu mtu. Hakikisheni ya kwamba mmemaliza tena kwa haraka. Ashughulikiwe haraka, amalizwe haraka, ili wapate utulivu, ili kuzimu wapate utulivu, ili ibilisi apate utulivu, kwa sababu hawapati utulivu kwa uhai wa huyu mtu. Yaani kwa sababu yuko hai, kwa sababu yuko hai. Sijui vitu gani ambavyo wanafanya mpaka wanananili hivyo, lakini kwa uwepo wake wa kuwa hai ni shida kwa ibilisi. Wewe Lucifer, kwa nini huyu mtu kuishi kwake ni shida kwako? Nakuuliza, kwa nini kuishi kwa huyu mtu ni shida? Tumuulize. Wewe Lucifer, ninakuuliza kwa ajili ya huyu mtu, kwa nini kuishi kwake kuna kusumbua?